Katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 44 hadi 46, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. The kingdom of God is legally sought and found, no shortcuts. Ufalme wa mbinguni unatafutwa kwa njia iliyo halali, kulingana na hizi parables mbili. You cannot have a shortcut into the kingdom of God. There is no shortcut. You have to undergo all the process that is required, sacrificing yourself. Salvation is free, but victory means sacrifice. Wokovu tunapewa bure and we are very much happy. Nimeokoka. Oh, kwanza ukienda kuokoka nakimbia mbio kwa mchungaji ama kwa mtu ambao unajua ameokoka, unamwambia nataka kuokoka and then you get it. Na, nimeokoka, eh, nimeokoka. Umeokoka, eh, umeokoka. Hata kuanzia leo utaona mabadiliko. Ah, asante, asante, Mungu akubariki. Ah, hata nasikia niko na amani. But after then there is a life to live. You have to forgo so many things. Lazima uache vitu vingi for the sake of the kingdom of God. Whatever means possible or whatever thing that you may lose for the kingdom of God, it is not a loss, it is a gain. Chochote unaweza kuwa unapoteza kama kwa macho yako ya kwamba unaona ni kupoteza unapoteza, ama kulingana na wengine ya kwamba unaenda hasara, for the kingdom of God it is not loss, it is gain. Paul akasema ya kwamba namna gani na hesabu haya yote, he counted it as dung kwa sababu ya ufalme wa mbinguni.